Andaa kwa ajili ya kioo cha hoja, lakini nimemwambia nipe dakika moja mbili hivi tuangazie taarifa moja ambayo iligonga vichwa vya habari na kuwasononesha wengi, ambapo John Mugendi Njeru aliyekuwa rafiki wa karibu sana wa ndugu wawili wa Kianjokoma, Benson Njiru Ndwiga na Emmanuel Mutura Ndwiga, wanaodaiwa kuuawa na maafisa wa polisi katika eneo la Embu, leo aliendelea kutoa ushahidi wake dhidi ya polisi sita walioshukiwa kwa mauaji ya ndugu hao tarehe 1 mwezi Agosti mwaka uliopita. Mugendi aliambia mahakama kwamba mara ya mwisho kuwaona wawili hao walikuwa wakielekea nyumbani na walipoona gari la polisi walianza kukimbia, ila Emmanuel alianguka na nduguye Benson alisimama na kwenda kumsaidia. Kwa mujibu wa Mugendi, gari la polisi liliwafikia na aliona kwa macho yake polisi mmoja akiwapiga kwa fimbo na baadaye wakawaweka ndani ya gari hilo.
The person you saw whom you believed was an officer. Yeah? You saw a person running with a stick, isn't it?
Yeah.
Now, did any of you, because you told the court that you are walking behind with Emmanuel, Benson and John were ahead, isn't it?
Yeah.
Did any of you say anything or did you hear anything before you actually saw the man?
Yeah.
What did you hear?
Benson saying huyu anakaa karao.
Were you able to see the vehicle? What did you notice about the vehicle? What did you think about it? The color?
Yeah, it's craft.
Is it? What did you say?
It's frame.
Its frame.
Yeah.
What was the frame?
Like of a Land Cruiser.
It was like a Land Cruiser.
Yeah.
Were you able to see the color?
Yeah.
What enabled you to see that color?
There was light.
Bila shaka mtazamaji, ni taarifa inayosikitisha mno. Natumai kwamba familia ya wawili hao itapata haki. Na mtazamaji, nilikuahidi kwamba